Ushurutishwe, ni lazima utii mamlaka bila shuruti. Shuruti ni kulazimishwa. Sasa una kibali, unasema nimetoka safari, watakuuliza tiketi yako iliyoteremka katika basi, sina tiketi. Unaonekana umevunja sheria, wewe ni mzururaji, unafunguliwa kesi yoyote ile. Na pia tunaona kwamba Biblia inatuhimiza katika neno lake. Tukitembea katika neno la Mungu bila shuruti, tutaziona baraka zake. Lakini ikilazimika amri itendeke, basi ndipo hapo unapomwona Mungu ni mbaya. Maana kabla ya mtu kuangamia anatanguliza maonyo. Kabla ya mtu kuteketea anatanguliza kuonya. Jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wanangu, mnataka kubarikiwa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Wanangu, mnataka kuponyaji, basi tembeeni hivi, tembeeni hivi. Mimi ndiye Mungu niondoaye maradhi yote ya Kimisri ndani yenu. Bwana, tafuta kiti, kuna wazuri wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasemaje?
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu.
Biblia inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, ina maana iliyo juu yake. Kila mtu aliye hai ambaye mwenye ufahamu aitii mamlaka iliyo kuu. Endelea.
Asema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Maana kila mamlaka iliyopo imeruhusiwa na Mungu, na hiyo mamlaka inasimamia sheria ya Mungu.
Asema na ile iliyopo imewekwa na Mungu.
Na ile unayoiona iliyopo nayo pia imewekwa na Mungu. Hiyo mamlaka imewekwa na Mungu, tuiheshimu.
Asema hivyo amwasie mwenye mamlaka, hivyo amwasie, anasema imewekwa na Mungu. Anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema na wale wanaoshindana na mtu mwenye mamlaka wanashindana na yeye Mungu aliyemweka mtu yule kwenye mamlaka ile. Na wewe unayeshindana na mwenye mamlaka pia anasema aliyopo juu aliyemweka yule atapambana na wewe na hukumu itakuwa juu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Anasema kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanayetawala, Biblia inasema hawawatishi watu, bali endelea.
Anasema hawatishi watu kwa matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Asante sana.
Basi wataka usimuogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili usimwogope mwenye mamlaka, Biblia inasema fanya mema, tii sheria bila shuruti, basi utapata sifa kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Huyo mwenye mamlaka aliyewekwa kwako, Biblia inasema ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Kwa ajili ya mema,
Yaani hawawatishi kwa makombati, hawawatishi kwa silaha, hawawatishi kwa jambo lolote, bali ukitenda yaliyo mema hao pia wataonekana kuwa ni rafiki. Lakini kwa mtenda maovu, Biblia inasema asiyekuwa na haki hukimbia hata hajafukuzwa.
Ndiyo.
Yaani unaweza ukapita tu sehemu kwenye uchochoo, mvuta bangi akikuona tu akishindwa kukuelewa anachana mbio. Leo asubuhi nimeenda pale stendi, kuna vigari viko hapo, kumbe mle ndani ya vile vigari wavuta bangi wamekaa zaidi ya 6 wanavuta bangi. Ile kosa kuniona, Walitafuta njia ya kutokea, walitafuta njia ya kutokea. Na mimi pale pale nikapigwa na harufu ya bangi, nikasema vijana wanaharibika kwa ajili ya bangi, ndio maana wamekimbia. Nikawauliza, namuulizia fulani yupo? Wameshafika kule, wengine huko. Hata sikupata majibu. Akatokea mmoja akasema, mzee unasemaje? Nikasema namtafuta fundi fulani. Akasema ametoka misafiri, ameenda Kahama. Bwana apewe sifa. Asiyekuwa na haki yeye ukimbia daima anakuwa na hofu, lakini mwenye haki ni jasiri hata kuenda katika neema hii. Mtu anakuwa ni jasiri, hana hofu ndani yake, lakini hofu itamfanya kwamba akimbie hata pasipo kufukuzwa. Kwa hiyo hatua ya juu inasema, Biblia inasema tutii mamlaka iliyo juu yetu, nayo hiyo ni mamlaka imetokana na Mungu. Je, wataka kupingana na mwenye mamlaka?